Na Wamarekani sasa hivi wanapitisha daftari walipeleke balozini. Hawawezi kuruhusu mtu mwizi anatoka Afrika anakwenda Ulaya kwenda kufanya wizi alafu aendelee kupata visa. Balozi wa Marekani tunakuomba hili liingilie kati. Huwezi kumpa mwizi visa aende kufanya wizi, anarudi hapa na jinafasi, nimeiba simu, nimeiba tablet, anajenga nyumba ya wizi na nyumba itaanguka. Mimi kesho Jumatatu naenda ubalozi wa Marekani na kwenda kumpelekea balozi barua na petition ambayo imesainiwa na watu wa Marekani, diaspora wa Marekani, wamesaini wote, hawamtaki akanyage pale. Hawezi kukubali kuendeshwa na mwizi. Yaani una ugeni wa mwizi, mtu unastiriwa unalala bure kwa sababu hajalala hotelini alikuwa Marekani. Alikuwa anakwenda wadandia huyu, anamdandia huyu, anamdandia huyu, anamdandia, anaendelea kulala. Baada ya kulala, anapoendelea kulala akawaibia, na sio simu tu. Ripoti itakuja.
Mwijaku, watu wanataka kupata maneno yako kuhusiana na show ya Diamond ya harusi kuperform za Jahiro.
Sasa msanii unaenda kuperform kwenye harusi bwana, wewe msanii na bilioni 2 wapi muongo?
Bilioni 2 karibu.
Nisikia sasa kaida kudanganya namba. Wewe bilioni 2 unaenda kuvaa suti za Mburahati, suti alovaa nyekundu, suti ya 3500 umelipa bilioni 2. Hivi nyinyi bilioni 2 mnafikiri kwa hapa? Bilioni 2 mnafikiri kwa hapa? Yaani mnakaa tu mnasema bilioni 2, bilioni 2. Tajiri kanunua helikopta yule kaongea. Anaitwa Mlokozi, anaitwa nani?
Mlokozi.
Kaongea yule. Na uzeni Mlokozi kaongea. Asante wadanganya ni kuhusu ndege. Mimi nikamwambia hakuna ndege. Si aliwadanganya? Aliwadanganya kuhusu ndege, hajawadanganya. Kiko wapi? Leo anawadanganya bilioni. Hii bilioni 2 mnafikiri kwa hapa? Mji wa Mombasa yuko tajiri anaitwa 001, ndio tajiri wa Mombasa nzima na yeye hamtaki. 001 hamtaki. Kuna tajiri gani anamzidi 001 Mombasa? Nyinyi niwaulize mnaokwenda Mombasa, nani tajiri anamzidi 001? Angeitwa na 001 tungesema kweli bilioni 2 imetoka. Unaenda watu wamebomolewa, mtu anayekualika harusi amebomolewa nyumba yake. Nyumba yake imebomolewa, imejenga barabarani. Leo unaenda kumwambia atakupa bilioni 2 analeta wapi? Yule kalipwa hela kawaida. Sasa alidanganya juzi Kenya kalipwa milioni 400. Kwa Kenya wenyewe wamesema muongo. Huyu mwenye show hawezi kulipa hiyo hela. Mwenyewe anachechemea. Wafi bilioni 2 mnafikiri kwa hapa?
Kwa kwa bei gani DC?
Yule ala kuli hali kaomba ile show, jamani nataka nirudishe mahusiano yangu na Wakenya. Wakamwambia ndugu yangu piga huwa garagazi tunakupa dola 10,000.
Ambayo ni shilingi ngapi?
Sasa dola 10,000 juu shilingi ngapi? Dola 10,000 ndio hela nalipwa mimi na Silent Ocean. Na Kilimanjaro Star Cargo kila nikienda China, nikienda Uturuki, nikienda Marekani, nikienda India, ndio hela wanaonipa. Sasa mimi na yeye tuna tofauti gani? Anaishi kwenye nyumba ya kupanga, mimi naishi kwangu. Oh, ana nyumba 84. Nyumba 84 sio kwa hapa jamani. Ukisema nyumba 84 nenda Kigoma, mimi nina maboma kibao. Nenda Morogoro nina maboma kibao. Boma sio nyumba. Yaani mtu unakaa unakisema ana nyumba 64, mwanaume mwenzio unasema ana nyumba 64, wewe una nyumba ngapi? Wewe una boma unaishi wewe unaishi kwenye nyumba kama jela. Mnakaa mpo 164. Unapanda unasubiri foleni, unashuka unapanda mpo 164. Unasema najenga nyumba, nyumba yangu itakuwa kubwa. Nyumba ni kumaliza, nyumba sio boma. Mimi nina maboma 9, nyingine hapo Bunju kule kwa Mbowe, ambaye ndugu yenu Msuka Nywele anasema hii ni Bunju, ile ni pwani. Sisi mwenyewe na kiwanja kule pwani kinasoma. Na boma limekaa. Umeona nimelitangaza? Boma sio nyumba. Boma sio nyumba. Ajenge nyumba kama mwanaume kweli. Ajenge.
Lakini kasema iki
Hili kiima na kiarifu, nyumba ikiisha nyumba, kiima ikiisha kiarifu. Sasa ndio pale tena ni kitenzi kishirikishi. Sasa unaleta habari hizo ndugu yangu. Wewe Kiswahili si umesoma? Ambao sio sentensi kamili hiyo. Nyumba ikiisha nyumba, kiima ikiisha kiarifu. Leo hiyo.
lakini anachodai hizo,
Sasa leo ndugu yangu ikitokea vita
anadai hizo zote ni chuki kwa sababu ana tuzo mbili.
sio chuki. Sasa ni ngoja nimnunie na kitu gani? Ana kitu gani cha kunizidi?
Tuzo mbili anasema amechukua tuzo mbili.
Tuzo kwa hapa, tuzo za kupeana. Tuzo kwa hapa. Mimi naangalia makampuni ninayofanya nayo kazi makubwa ambayo yanalipa kodi. Wewe unafanya kazi kwenye makampuni hayalipi kodi. Utasema mimi nachukua tuzo. Si wahuni tu. Mimi nalipa, ndio maana serikali, State House, President, mama ananitambua. Haliwahi kutambuliwa na mama. Ni fitina na wivu. Rais anatambua brand ya Mwijaku akikaja anasema nimemuona mwanangu pale Kibuteni anavusha magari. Yeye alimuona wapi? Kwenye kamari. Mama hawezi kudili na wewe.
Na una picha na mama DC.
Nini?
Una picha na mama kabisa.
Sasa hiyo unauliza tarabu Pemba ndugu yangu. Mama anaangalia watu wa kuwa nao karibu na mama anaangalia watu wa kuwatenga. Huwezi kuwa mcheza kamari mama kaa karibu na wewe. Hii nchi sio wacheza kamari. Wataka jaribie CV yake mama. Na hata kubali kuwa karibu na serikali nimwambie. Wacheza kamari huwezi kuona karibu na serikali. Huo ni mpango mahsusi wa nchi zinazoendelea kama Tanzania. Kwa hiyo nimwambie tu akaya tulie, mimi nachonga barabara. I'm leading this game. Naiendesha. Sasa hizi nimetoka Dodoma. Nimetoka Dodoma, nimekwenda asubuhi ku close deal, nimefunga deal papa hapa. Mmeona picha kwenye ukurasa wangu na Wachina wale. Mnajua wanajenga nini? Tunaunganisha sasa. Da to Dodoma kuna kitu kinakuja. Nimekatiwa tiketi, nimekwenda kupiga deal, nimerudi saizi, nimemwahi ndugu yangu Makonde. Tukutane asubutu yake.
Asija akasema akakupa wewe hilo dili.
Anaweza kwanza kuongea hata Kiingereza chenyewe. Wewe vipi? Deal sio kwa hapa.
Kwa hiyo influencer namba moja ni nani?
Unauliza Taarabu Pemba, ni Mwijaku huyu hapa yuko mbele yako hapa.
Bwana anasema umekuwa makini kabisa.
Situlii, nimelala nyumbani mara moja tu toka mwezi umeanza huu. Mara moja nipo huku, nipo huku, nipo huku. Na Januari Kwa nini sikubali?
Mkeo anakubali?
Natafuta naingiza mbele. Januari mshindo unakuja. Naanza China, nadokea ndugu yangu Zambia hapa. Naanza China na kwenda Zambia, nitafanya nini? Nitafanya vitu viwili, uwekezaji anapoishi Chama na uwekezaji mwingine wa hoteli mkubwa Zambia nakuja. Umekuja na kampuni gani? Kaeni mkawakula. Mimi siongei ongei kama bumbuazi, naongea kwa fact.
Simba kashinda 5 DC.
Unauliza tarabu Pemba tena, ndugu zangu waandishi wa habari, asanteni sana. Simba kushinda ni sawa sawa 22 chini ya 3 au 3.14, lazima uitumie kwenye mtihani. Uongo kweli?